Kaunti ya Kirinyaga.
Na kaunti ya Kenya tuweze kuzungumza na mwanahabari wetu Stephen Leto ambaye ameweza kukita kambi kwa takriban siku ya 4 sasa hivi kuweza kufuatilia kongamano linaloendelea la kuweza kuzungumzia mustakbal wa kaunti zetu. Magavana wameweza kuwepo, wameweza kusikia ikiwa mjadala mkuu ambao unazungumziwa ni kuhusiana na uwajibikaji na pia vile vile ugavi wa rasilimali katika hizi kaunti kuweza kuegemea vitu viwili, idadi ya watu katika kaunti na ukubwa pia vile vile wa eneo lenyewe. Lakini tutazungumza sasa hivi na mwanahabari wetu Stephen Leto ili aweze kutueleza hasa siku hii ya leo ni yapi ambayo yanatarajiwa kuweza kupewa kipaumbele ama yaliyozungumziwa jana yameweza kuibua nini siku hii ya leo.
Naam, asante sana Rashid na Mashirima. Ni kweli kwamba tumezidi kukita kambi katika kaunti ya Kirinyaga, hii ikiwa ni siku ya mwisho ya ugatuzi ama awamu ya ugatuzi ya sita ambayo imekuwa ikifanyika hapa tangia siku ya Jumatatu, na Rais Uhuru Kenyatta ikumbuka kwamba aliweza kufungua rasmi kongamano hili siku ya Jumanne na kuzungumzia maswala chungu nzima, kuanzia swala la ufisadi, swala la utumizi wa fedha katika kaunti na swala la uwajibikaji katika kaunti zote 47. Na hapo jana kinara wa ODM Raila Odinga naye aliweza kufika hapa na kuzungumzia swala la ufisadi pamoja na swala la kuwa na mabadiliko ya katiba ikiwemo masuala ya kuhakikisha kwamba wameweza kupeleka pesa nyingi zaidi katika kaunti zote 47 ili kuimarisha huduma katika sekta mbalimbali na kitengo kile ambacho kinaweza kupatia pesa kaunti hizo ni jumba la Seneti, ambako nipo hapa sasa katika eneo la maonyesho, katika eneo ya maonyesho ya Seneti, Rashid, wakiweza tu kuonyesha wananchi ni yapi ambayo wanaweza kufanya, ni yapi ambayo huendelea katika jumba la Seneti, ni masuala yapi ambayo yanaweza kujadiliwa katika eneo hilo. Na ukitizama kwa mfano, mama huyo mmoja ambaye yuko hapo ni mmoja wa wale waliokuja kuhudhuria kongamano katika kaunti ya Kirinyaga. Amefika hapa ili kuonyeshwa ni vipi masuala yanafanyika katika Seneti hao. Hilo likiwa ni ishara ya uongozi katika bunge, na ameweza kupewa kuweza kushika. Si kila mtu ambaye anaruhusiwa kushika, manake ni ishara ya uongozi katika bunge. Na baadhi ya wananchi ambao waliweza kufika hapa wamepata fursa ya kutangamana na chombo hicho. Na baada, siwezi jua ni jina lake haswa katika ile Kiswahili, Mufti Rashid utaweza kutusaidia hapo, lakini ninalojua ni kwamba wao ama ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba jumba liko imara na kwamba masuala ya urekebishaji, ukarabati wa sheria basi unaweza endelea. Kwa hivyo tutaweza tu kuona wananchi wakiweza kutangamana na chombo hicho, tuone mama huyo iwapo anaweza jua. Hebu tembea tuone kama unaweza jua kutembea kama wale waratibu wa bunge.
Mr. Speaker.
Huo ndio mmoja wao ameweza kujionyesha mia, anasema bwana Spika. Asante sana mama. Na ikumbuke kwamba bunge la Seneti si ugatuzi tangu mwaka wa 2013, si wakati wa kwanza ugatuzi ama jumba la Seneti kuweza kuwa nchini Kenya. Nimefika hapa na nimepigwa na butua, manake nimeweza kupatiwa stakabadhi ama kitabu kimoja ambayo wananiambia ni Hansard ya kwanza katika ambayo ni iliweza kuundwa siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi Juni mwaka wa 1964 wakati Kenya iliweza kujipa uhuru. Kwa hivyo ni swala ambalo limeweza kunishangaza, manake kando yake ninaye spika wa kwanza kabisa katika bunge la Seneti mwaka wa 1963 hadi Disemba 23 mwaka wa 1966. Alihudumu miaka 3. Jina lake ni The Honorable Timothy Chokwe. Ni spika wa kwanza katika jumba la Seneti mwaka wa 1963 hadi 66, pale ambapo Seneti lilipovunjwa na kurejelea kile wanachotaja kwamba ni bunge la taifa pekee. Na hilo swala hili liliweza pia kuchipuka hapo jana wakati viongozi walikuwa wakizungumzia masuala ya urekebishaji wa sheria, wakiweza kutupeleka hadi hapa hadi pale zamani kutueleza tu jinsi safari ya uundaji wa sheria ulivyoanza. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala mengi ambayo tunatarajia leo yaweze kuangaziwa katika kongamano hili la ugatuzi katika eneo ama kaunti ya Kirinyaga. Spika wa Seneti Kenneth Lusaka na naibu wake Kithure Kindiki wanatarajiwa pia kufika hapa kuweza kumwonyesha naibu rais William Ruto masuala ambayo yanatekelezwa na Awamu ama azma ya seneti katika mwaka huu ni upi? Kumbuka kwamba naibu rais William Ruto anatarajiwa kufika hapa mwendo wa saa 6:30 kuweza kufunga rasmi kikao hiki, na masuala tunatarajia yeye kuguzia akiwa ni mwenyekiti wa baraza kuu la magavana ama wanaoweza kujadili jinsi pesa hutumika katika kaunti. Tutarajia swala la mgao wa fedha katika kaunti za mwaka wa 2019 2020 kujitokeza. Manake hapo juzi wizara ya fedha iliweza kuwasilisha bajeti ikisema kwamba itapatia kaunti bajeti ya shilingi bilioni 310, na hilo ni swala ambalo magavana hawajaweza kupendelea, manake wao walikuwa wakitarajia kupata shilingi bilioni 335, na macho yao yote ikiwa imeelekezwa seneti kuhakikisha kwamba wameweza kupigia debe swala hili na kuhakikisha kwamba pesa nyingi zaidi zimeweza kutumwa kuelekea katika kaunti zote 47. Swali jingine likiwa ni mapendekezo ya kubadilisha sheria iliyowasilishwa na baraza la magavana hapo jana, wakisema kwamba wanataka asilimia 40 ya mgao wa fedha ya kila mwaka iweze kupelekwa katika kaunti. Hayo ni masuala ambayo tunaweza kuona kwamba ni swala ambalo huenda likapelekea magavana kukabana koo na serikali kuu, lakini kwa sasa mbivu na mbichi ni baada ya kongamano hili kukunja jamvi na tuweze kujua yepi ndio yameweza kusudiwa na baraza la magavana na taasisi mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba ugatuzi umeweza kuimarishwa katika kaunti zote 47. Kwa sasa tutakurejesha kwenu studioni Mashirima na Rashid, na tutaweza kuungana na nyinyi baadaye katika taarifa zetu za saa 7, saa 10, saa 1 na saa 3.